Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo vina husu issue ya release ya iPhone 17.
Now we are.
Nadhani utakuwa unafahamu kwamba iPhone 17 tayari imeshatoka na watu tayari wameshaanza kufanya kama challenge hivi katika suala zima la manunuzi ya simu hizo. Yani simu za iPhone 17 sasa hivi bwana zimekuwa ni kama vile challenge. Kwa hiyo hususan kwa upande wa wadada wengi sana wamekuwa kila anayenunua anajiposti akiwa yuko nayo, na mtu ambaye ameanzisha hii issue si mwingine bali ni Nandy.
We are gonna run the night away.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Nandy bwana ni moja kati ya wanawake wa kwanza kabisa hapa town kumiliki iPhone 17, na akaposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kulikuwa kuna video na picha kibao ambazo zilikuwa zinamuonyesha Nandy akiwa amenunua simu hiyo. Baada ya hapo tukaona moja kwa moja mke wa GSM tajiri naye pia akaposti iPhone 17 zikiwa ziko 13, yani kainunulia familia yake nzima iPhone 17 13, jambo ambalo watu ikafanya hiyo picha nayo pia ikaenda viral huko mtandaoni. Lakini baada ya mke wa GSM tukamwona Zailisa naye pia akaposti, naye pia amenunua iPhone 17.
Pain when I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night.
Kwa hiyo kwa kifupi bwana ikawa ni challenge automatically challenge ikawa accepted. Kwa hiyo wadau mbalimbali nao pia wakawa wanaposti kuhusiana na manunuzi ya hizo iPhone 17. Mpaka nyumbani kwa Marioo napo pia tukaona na wenyewe nao pia wamenunua iPhone 17. Tukamwona Paula akiwa amenunulia Marioo iPhone 17 na yeye mwenyewe pia amejinunulia akaposti katika ukurasa wake wa Instagram na Snapchat. Lakini pia vile vile kuna mpaka video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Marioo akiwa anamshukuru Paula kwa kumnunulia simu hiyo iPhone 17.
Sitarajii kama nitatumia hizi simu za matajiri, simu milioni 5, sijui milioni 6, lakini tajiri yangu kaniletea simu. Kama amefanyaje? Haya baby, asante, nashukuru sana. Mungu akubariki au kuongezea ulipopunguza. Oh my gosh. You're so beautiful by the way.
Unanijaza.
I love you baby.
Time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni moment ya Marioo akiwa anamshukuru Paula kwa kumnunulia iPhone 17. Lakini pia vile vile sio tu Marioo na Paula, tukamwona pia bibie Kajala, bibi Amara mwenyewe naye kupitia ukurasa wa Instagram wa muuzaji au msambazaji wa hizo simu, naye alipostiwa akiwa amereceive simu yake mpya kabisa ya iPhone 17, kwa sababu tumeona kwamba watu wamevutiwa sana na hizi simu kutokana na kwamba toleo hili la iPhone liko kidogo na utofauti na iPhone zingine. Ikiwa bei ni kubwa, ni zaidi ya milioni 3, lakini pia vile vile ni kwamba the way ambavyo camera arrangement ambayo ipo nyuma ya simu hizi ni macho matatu, lakini flash pamoja na sensor zimewekwa pembeni kidogo. Kwa hiyo kuna utofauti ukilinganisha hii na matoleo mengine ya iPhone ambayo pia yana macho matatu nyuma. Ukianzia iPhone 12, 13, 14, 15 ziko na muonekano tofauti kabisa na hizi iPhone 17. Kwa hiyo sasa hivi iPhone 17 imekuwa kama vile imejitenga na hizi matoleo mengine haya ya kamera hizo za macho matatu kwenye iPhone hizo zilizopita.
Scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let.
Kwa hiyo hiyo imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea kuwavutia watu wengi sana. Yani ni moja kati ya vitu ambavyo vimeleta sifa za wadau mbalimbali kuona kwamba hii ni simu ya kipekee. Kwa hiyo watu wengi sana wametokea kununua kutokana na hiyo features ambazo zimekuwa ni za kitofauti kidogo. Lakini pia hata kwenye upande wa color, bwana, hizi iPhone 17 zimekuja na rangi nyingine mpya kabisa ambayo ni orange. Ukilinganisha na simu zingine za iPhone hazijawahi kuwaga na hiyo rangi. Kwa hiyo hii bwana imekuwa ni moja kati ya sababu nyingine wadau wengi sana kutokea kuvutiwa kununua simu hizo, kwa sababu sasa hivi ukionekana tu na iPhone ya orange basi inaeleweka kabisa kwamba hiyo ni iPhone 17. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya sababu ambazo zimefanya watu wengi sana kutokea kununua simu hizo.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Lakini ukiachana na hilo pia, baada ya Marioo naye pia kuposti, tukamwona Kajala naye pia kama nilivyokuambia hapo awali, naye pia amenunua iPhone 17.
I wanna see the world.
iPhone 17 Pro Max, tajiri umetisha. Fungua.
Umetisha wewe Victor.
Kila siku wa kwanza.
Hawa. Watu tayari wanahisi watu 17 waliipania sana.
Ah, wewe ndo wa kwanza.
Waliipania hatari. Jamani.
Shukran sana tajiri. Rangi matata.
Hii rangi inavutia nzuri. Okay.
Yeah, so huyo alikuwa ni Kajala naye pia wakati ana receive iPhone 17.
This is the moment I've been dreaming of my whole.
Ukiachana na Kajala bwana, mtu mwingine alikuwa ni Aristote, ambapo Aristote bwana yeye kwa namna moja alikuwa akijitamba huko mtandaoni.
Jamani, iPhone ukiambia watu wanunue simu wanakuambia sijui tunasubiri baada ya mwezi, baada ya wiki mbili zitashuka bei. Hujawa na hela. Huwezi kusubiri sealed na chana. Hauwezi kusubiri simu zimetoka eti baada ya wiki, baada ya mwezi zitashuka bei.
Yeah.
Tafuta hela, manake benki account yako haijawa strong. Aristote. Check.
Yeah, kitu ng'ang'anya.
Yes, 1 terabyte. 1 terabyte.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Yeah, so baada ya wote hao kufanya kama imekuwa ni challenge kama tulivyosema hapo awali, pamoja na watu wengine wamekuja wamewaponda watu kama the way ambavyo Chief Goodlove alivyokuja kuwaponda hawa kina Aristote kwamba inakuwaje wanalingisha iPhone 17. Haya mambo ni ya kuachia wadada. Bwana Harmonize Konde Boy na yeye pia amekuja kuposti katika kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na yeye pia akiwa anaonyesha kwamba amenunua hizo iPhone 17 kwa ajili ya familia, yani kwa ajili ya gang yake, kwa ajili ya watu wake wa karibu. Bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba Harmonize Konde Boy ameandika kwamba ameweka picha ya simu tatu. Hizi ni simu tatu kutoka kwa Nengatronics, duka la Billnass. Ameandika pale family first, alafu akaweka pale emoji ya peace, akiwa anamaanisha kwamba bwana familia kwanza.
Road we create
Kwa amenunua iPhone 17 tatu, mbili za orange, moja ya blue, alafu akaposti katika Insta story yake kwamba amenunua kwa ajili ya familia yake au watu wake wa karibu.
together, we're gonna scare the fear itself.
So hii pia ni moja kati ya habari ambazo zimeweka headline huko mtandaoni. Kwa mfano hapa kuna page imekuja imeripoti, wameandika kwamba bwana kutoka Konde Gang mwanamuziki Harmonize ameamua pia vile vile kusambaza upendo kwa members wa gang yake baada ya kuwanunulia toleo jipya kabisa la simu za iPhone ambao ni iPhone 17 Pro Max.
You, I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.